Usije ukajidhalau. Tuna watu wengi ambao wanatuzunguka, lakini neema ulioipata ya wokovu hawana. Hawa ambao hawajapata hiyo neema, kuna baadhi ya mambo wanayapitia ambayo wangekuwa wameokoka wala wasingeyapitia hayo. Kwa msaada wa aliyekuokoa amekupa thamani ya hayo mambo kuto kuyapitia. Sema, mimi ni wa thamani mbele za Mungu na mimi ni wa thamani mbele za watu. Hata kama utapita maeneo utaona kama wanakudharau, hawajaijua thamani uliyoibeba. Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Anasema, ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Paulo alionja akiwa duniani, alionja akiwa ndani ya Kristo, akayapima yale mambo kwamba hata ningekuwa na fedha, hata ningekuwa na mashamba makubwa, hata kama ningekuwa na vyeo vikubwa ambavyo watu wananisujudia, watu wananiamini, watu wananitetemekea, watu wananiogopa, lakini aliangalia akaona pasipokuwa na upendo wa Kristo ndani yake hakuna thamani. Paulo alikuwa na cheo, alipewa na mamlaka ya kuua, alikuwa na uwezo wa kuua mtu yeyote ambaye anapita mbele yake anamtaja Kristo, na alikuwa akiua hakuna mtu anamuuliza. Kwa namna nyingine Paulo alikuwa na utisho usiokuwa wa kawaida, lakini pamoja na huo utisho kuna baadhi ya vitu alikuwa anavikosa. Kristo alivyoingia ndani yake ndipo alipogundua kwamba yale yote aliyoyapata kabla ya Kristo ilikuwa ni ubatili mtupu. Alivyokaa ndani ya Kristo na kubadilishiwa jina kutoka kwa Sauli kuja kuwa Paulo, anauliza, anasema, ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Cha kwanza anauliza, je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Lakini mwishoni anakuja kukonkludi kwamba hakuna kitu kitakachomtenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Tunapokuwa tunazungumzia upendo, upendo tunasema ni msukumo anaokuwa nao mtu juu ya mtu fulani kumsaidia bila kuangalia kiwango cha uchumi, nguvu alizonazo, muonekano wake, ana mali kiasi gani. Lakini tamaa inategemea kitu anachoweza kukusaidia. Tamaa inataka wewe unufaike na huyo mtu. Upendo unataka wewe umnufaishe huyo mtu. Kwa Yesu anapokuwa anatupenda sisi, hakuangalia kunufaika kwake yeye kutokana na sisi, na ndio maana kwa sababu ya yeye kutaka kutunufaisha sisi hakuangalia ile adhabu ambayo yeye ataipitia kutokana na upendo anaotupa. Akaona hata akifa hakuna shida, hata akienda msalabani hakuna shida. Kwa nini? Kwa sababu kuna ule msukumo wa ndani ambao ameutoa kwa ajili ya ulimwengu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele.